Mjomba ndio asipokee simu kweli?
Sasa mjomba, nani swala ambalo inatakiwa ulifanye ni kuaminiana, na kuna kitu kinachoitwa dharura. Sasa huwezi kujua hivi kweli kabisa bila sababu yoyote bila asipokee simu yako. Hebu kuwa mstahimilivu kidogo.
Sasa mjomba ndo mimi kaniacha kutakiwa asubuhi. Kasema naenda sokoni kwenda kununua vitu nikupikie mchana, mume wangu usitoke. Mpaka saa hizi hajarudi kweli. Na kaniambia usitoke usiende kokote. Kweli mjomba, kweli kwa haki mjomba.
Sasa mjomba, kwa mfano kama wewe unashauri mimi tufanyaje basi?
He.
Vinginevyo basi twende basi kituo cha polisi tuanze kuzunguka kuangalia labda inaweza kama amekamatwa.
Mjomba siendi kituo cha polisi chochote. Simu anazo mbili. Umeona bwana? Kwa sababu gani asipokee simu na simu zinaita? Maana yake kitu gani?
Na ndio maana kuna kitu dharura, kuna dharura, huwezi kujua dharura ambayo imekuta mtu yoyote.
Mjomba, mjomba sio dharura, huyu ana hamu ya talaka. Huyu anataka talaka mjomba. Mimi nakwambia sikufichi. Utasema mjomba wangu, oh, ukae na mwanamke, mwezi unamwacha, mwezi unaoa. Ah, ukorofi kwa wanawake wanaopata shida inakuwa hivyo. Mke wangu lakini ni mjomba, lakini mimi msamilivu. Unanijua mjomba? Mimi sio mkorofi ujue mjomba. Sijawahi kurusha kofi hata siku moja kwa mke wangu. Na unajua mimi mtaalamu wa vichwa. Kama unabisha, muulize Likalala nimemfanya nini mwaka 96. Piga kichwa kimoja tu. Watu wakasema oh, kagongo na mwendo kasi, nikamwambia mwaka ule mwendo kasi bado hajaanza. Mimi mjomba, mimi sikufichi mjomba. Mimi nimevumilia, nimechoka. Nimechoka mjomba, unajua mimi msamilivu. Ni msamilivu navumilia mengi mjomba. Mwanamke huyu hawezi kuniacha mimi nyumbani hapo akaondoka bwana. Hawezi akaondoka mimi akaniacha mpaka sasa hivi hajarudi. Simu hapokei, maana yake nini? Huu jeuri, huu jeuri mjomba, huu jeuri. Mjomba mimi nakwambia, wewe ndio nakushtakia na nakuelekeza mjomba. Mimi sitaki lawama. Usije ukasema mjomba wako mkorofi. Ah, mimi nachokozwa na huyu mwanamke. Mjomba mimi sio mnyonge mjomba. Mjomba ukivuta kitabu chako cha kumbukumbu story yangu mimi mkorofi. Wewe unaelewa? Mjomba unakumbuka mwenyewe bwawani mimi nilikuwa mtemi wa mtaa. Unakumbuka Likalala nilichomfanya? Mjomba mimi dharau sipendi, sipendi dharau mjomba. Mimi kitu ambacho nachukia kwenye maisha yangu kama za mjomba, kwanza nitakupigia simu naona kama kuna ajali. Mama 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 mama. Mke wangu. Ndio wewe? So wewe? Hebu ngoja kwanza. Mama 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 mama. Mke wangu. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Nikalale.
Ngoja kwanza.
Nipishe nikalale.
Ukalale wapi sasa mama? Kwani umetoka kupiga rangi?
Mume wangu vibaka.
Umekaba?
Vibaka wanapiga vibaya wale sijawahi kuona maishani mwangu.
Mke wangu, mke wangu.
Nipishe nikalale.
Ngoja kwanza, ukalale vipi? Nipe historia hiyo kwanza.
Mume wangu nimepigwa. Jamani, nimepigwa na vibaka.
Ah.
Midizini mume wangu kuna vibaka pale sijawahi kuona. Wanapiga, yani ile nataka kujitetea tu nikasikia, yani sijui ngumi, sijui lungu, sijui shoka ile.
Mama, mama, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ndio maana napiga simu upokee mke wangu. Simu unayo?
Simu ninazo zote mbili ninazo.
Hawajaiba.
Hii hapa na nyingine hii hapa.
Wamekuibia nini?
Yaani mume wangu hawajachukua kitu chochote. Wamenibonda bonda tu, yani wakawa tu wananichenga, mwingine ananibonda mkononi, mwingine anabonda kisogo, mwingine ananipiga makofi.
Sasa mke wangu, mimi naomba nikuulize. Hao wezi ni wazungu au kama sisi wa Tanzania?
Wa midisini tu hapa.
Ni Waswahili? Sasa mke wangu kweli wezi kama Waswahili ninavyojua mimi, wale cheni unayo, suruali haijachafuka, saa unayo, pete unazo, simu zote mbili unazo.
Ndio.
Mke wangu. Ndio maana nikauliza hao vibaka ni wazungu.
Hamna.
Maana mzungu sikazi akashosheleza mradi tu akakuchukia tu basi. Umeona bwana? Lakini wewe sasa mke wangu unaponiambia hivyo, mimi nashindwa kukuelewa. Hebu nieleze ukweli.
Mume wangu.
Midizini hiyo.
Midizini mume wangu.
Mke wangu, mimi kule mwenyeji.
Sasa we.
Midizini yote pale ukiuliza mkweli unamjua. Sikiliza kwanza nikwambie kitu kimoja. Wewe twende.
Mume wangu ngoja kwanza.
Twende. Mimi si nipo.
Subiri nikwambie.
Tuwakomeshe vibaka, kwa nini hawajaiba chochote na kupiga tu?
Hawa wezi ambao nimekutana nao mimi mume wangu ni wezi wapya. Yaani mume wangu wale wezi wapenda maendeleo.
Kwa nini?
Na nilichogundua hawapigi, hawawaibii wanawake, wanawapiga tu kwa sababu sikuwa peke yangu. Tulikuwa tumeongozana na mtu mwingine naye kabutuliwa kabutuliwa kaachwa.
Mke wangu nisikize mimi.
Umeona? Sasa
Mimi ukorofi sijaanza leo wala jana. Mimi ukorofi tangia long time.
hawajaniibia kitu chochote. Sasa mimi kilichonisaidia pia ni upande wa mbio. Unajua zamani nilikuwa nakimbiaga umishunda, sijui umisunda ule. Ndio kilichonisaidia mume wangu. Nisinge we.
Umekimbia.
Nimekimbilia hospitalini ndio nikafungwa fungwa.
Lakini mimi mke wangu sikufichi. Kwa jinsi unavyonihadithia mimi siwezi kuvumilia. Mimi lazima niende kule. Mimi kule Alwatani kama wao wakorofi.
Mimi naenda kumchukua Zengwe, naenda Zengwe pale na kumchukua Mudisa, namchukua Shabani Zangira, namchukua Kesho, naenda nao kule. Utaona moto nitakaowasha kule.
Mungu usiende.
Mimi nakwambia wewe tulia. Mimi mwenyewe na watu watata waliopinda kama dawa ya mbu. Ukinyosha umevunja. Wewe pumzika ndani. Nikamuone huyo alokatwa mikono nani?
Hujaniambia hata pole kweli jamani.
Ah, sasa mke wangu nao amekuja yani mimi nilijua umepata ajali ya boda boda au labda umedandia basi umedondoka bahati mbaya. Umeona bwana? Wewe mke wangu wewe pumzika. Umeelewa mama?
Usichelewe sasa, mimi siwezi kufika hapo.
Mke wangu umekuwa kama gari inataka kupigwa rangi kweli. Mimi siwezi kukubali mke wangu apigwe hivi.
Ah, Mkwele vipi ndugu yangu? Mbona unaenda mbio kama unaenda kuzima moto?
Nampitia Mudisa hapo.
Kuna nini?
Kuna vibaka wamemkaba mke wangu. Umeona bwana?
Kwa hiyo umemwibia
Hajaibiwa chochote. Wamemuumiza kwenye sura tu.
kwenye sura tu.
Yaani mke wangu alipokuja nyumbani nikajua huyu DPRL bondia. Kavimba kila sehemu kasoro kwenye ulimi tu. Kwa hiyo bwana ndugu yangu wale wezi kiukweli wamempiga kipenzi changu mke wangu, siwezi kukubali hata siku moja Malingo.
Mkubwa mkubwa mkubwa, tulia, tuliza mukai, tuliza mukai.
Wamemharibu mke wangu usoni kweli.
Manzese yote Mkwele, nani asikujua wewe? Shapukona hapa darajani hapa, nani kijiji hichi? Manzese hii jiji yote hii, nani asimjua mkeo?
Ndio mimi nashangaa ndugu yangu Manzese yote kukaa miaka yote hapa na maana mkweli na mke wake hawana thamani kweli wa kumkaba.
Ndugu yangu, fungua macho yako uone mbele.
Malingo macho nishafumbua lakini siwezi kuona kila kitu.
Hapo ndo mapapenda. Sasa mimi nakuchana ukweli, mkeo hajapigwa.
Hajapigwa na kapigwa na vibaka. Mimi nakwambia kwenye hili litaondoka jitu.
Wapi? Sasa njoo ulisema mwenyewe unaweza ukafungua macho mbele afu kuna vingine vikakupita. Mkeo ndio kuna mtu ndio mpenzi wake ndio kamupiga. Nani asojua?
Ah, Malingo.
Mimi nakwambia sasa, nakuchana ukweli.
Mpenzi wake?
Amepigwa na mpenzi wake. Watu wengi hawakuambii, sio yule mke wa mtu.
Acha bwana Malingo.
Ndio ukweli kabisa, mimi mwenyewe namjua.
Ah, huyo mpenzi wake.
Mimi namjua. Ndio anawasingiziaga tu vibaka. Vibaka siku hizi wametulia Manzese, wewe uone pale kwa Shapukona pale panafanya biashara vizuri. Watu hawakabagwi. Hawana kusingi. Haya mapenzi imebaki tu mapenzi ya ovyo ovyo. Mimi namjua. Na kitu kama mimi siwezi kukaa nayo. Waswahili wengi sana wamejificha. Kama unataka mimi nakupeleka.
Maana sio nataka nipeleke.
Hapa mwenyewe unapenda.
Napenda nini sasa? Mke wangu apigwe namna hii bondia.
Labda unapenda wewe mwenyewe.
Napenda nini sasa?
Unapenda katika mkeo labda.
Nini?
Mwe wa wiki. Ukitaka nikupeleke.
Malingo ujue mke wangu ujue yule mke wangu wa ndoa ujue. Yule sio demu ujue.
Twende. Twende.
Huko.
Ah, sio unataka mbona onyesha mimi kidole sasa.
Ah, sasa wewe una twende bwana.
Tagaili, tagaili.
Ah, Malingo wewe twende bwana nipeleke bwana.
Mimi tagaili.
Peleke bwana Malingo.
Sasa maswala kulialia mimi sitaki.
Fresh. Ah, twende.
Jikaze.
Sawa.
Stamara wajada.
Wajada. Twende. Ah, ngoja. Ngoja Malingo. Siongei chochote. Wala simulizi chochote. Malingo niache kwanza.
Sasa uongee chochote hapo,
Tukia tulia.
Unanijuliaga mimi.
Tulia basi.
anafanya nini hapo?
Unajuaga mimi.
Mkubwa.
Eh, subiri. Ngoja kwanza. Ngoja wala Malingo.
Subiri. Nyoka.
Malingo, rani oya.
Tulia, mkubwa, mkubwa.
Brother. Why are you beat my wife?
Ni nini kwanza? Kuna nini kwanza?
Tulia basi.
Nasema why are you beat my nini?
Kuna nini?
Tulia basi kwanza.
Nini shida?
Mkubwa subiri basi.
Shida hujui?
Nyamaza basi.
Mmekuja nyumbani kwangu. Nini tatizo lenu?
Nyumba hiyo wewe.
Subiri basi mkubwa,
Sawa,
Shida nini?
subiri kwanza.
nini shida nini?
Subiri basi. Subiri kwanza. Njoo nikwambie basi. Subiri kwanza mimi pia nikwambie. Mkubwa, unamjua?
Mimi namfahamu.
Ujue nimechoka kusubiri ujue.
Subiri, subiri kwanza.
Umesubirisha ujue.
Unamjua huyu vizuri?
Namfahamu.
Si unajua kuna kipindi nilikwambiaga huyu yule nini nini ndio mume wake ni nini huyu?
Na nini mke wangu? Unapinda pinda nini bwana?
Sikiliza bwana.
Alafu kampigaga kidogo leo.
Ngoja kwanza. Hebu nisikilize nikwambie. Mimi namba yako ya simu pia ninayo.
Eh?
Sababu kwa mkeo.
Umetoa wapi namba yangu? Kwa?
Kwa mke wako.
Aha.
Umeelewa vizuri?
Ah.
Yaani kimsingi ni kwamba mimi na mke wako ni wapenzi.
Nishike mkono huu. Unajua left. Nishike.
Umeelewa eh? Ni wapenzi.
Nishike mkono.
Kilichosababisha nimpige, nimekuta message ya mwanaume mwingine, sio wewe.
Tulia basi.
Sasa mimi na wewe tuungane tumtafute yule. Wewe afya yako mimi sina wasiwasi nayo.
Wewe unasemaje mbona simuelewi huyu? Malingo, unajua mkono wangu wa left huo, ushike vizuri.
Tunaweza tukaambukiza magonjwa sisi.
Nisikize mzee. Unajua yule mimi mke wangu wa ndoa. Alafu unavyoongea kirahisi rahisi namna hiyo alafu unampiga mke wangu kama bondia ujue.
Nilimwambia.
Sasa kabla adabu bwana.
Ah, tunatakiwa tuungane, sio tugombane.
Hebu ngoma nini? Wewe kwa nini unampiga mke wangu namna ile?
Tuungane mimi na wewe.
Kwa nini unampiga mke wangu namna ile?
Tulia.
Kwa nini unamuonea?
Nimefumania message.
Message mke wako yule.
Nimefumania message.
Subiri.
Mpenzi wangu.
Subiri basi. Mkubwa nawe pia usiopoke sana.
Unasemaje?
Sio kuropoka, mimi nasema ukweli, mimi na wewe tuungane tumtafute huyu adui yetu.
Adui nani wewe?
Ndio tumtafute.
Adui yangu wewe.
Tulia ndugu yangu.
Maringo, shika mkono.
Ngoja, sikiza. Sikiza, tunalimaliza hili.
Unajua left inapotoka eh?
Hili tunalimaliza.
Ndio, najua.
Tunalimaliza hili. Mimi nampigia simu mpenzi wangu.
Nani?
Wewe naye pia mkubwa unaharibu.
Maringo, mbona anajiamini sana huyu eh?
Aje tuyamalize, kwa sababu mimi na wewe tukiungana tutampata huyo mtu wa tatu.
Au mwanajeshi mstaafu nini? Mbona unajiamini sana?
Sasa hivi tuko wawili, kuna mwingine huyo babu umjui. Wacha nimpigie simu.
No, tulia basi.
Mimi nampigia.
Jambo linaisha kwa jambo, neno linaisha kwa neno. Huyu anapiga simu hapa.
Huyu kashampiga.
Subiri, tulia.
Tayari ana mahusiano na mke wangu.
Ndio tunapata uhakika.
Tulia, tulia, tulia.
Nimtafute mwingine nani?
Wewe mnyenge huyo.
Maringo utaniua.
Hata makelele sasa, simu inaita.
Unaniziba kweli kweli. Eh?
Tulia, tulia, tulia ndugu.
Maringo utaniua, unaniziba kweli.
Mchumba.
Halo.
Hujambo mpenzi wangu, pole.
Taki mimi nipigie tena mtu umenibonda kama nini?
Amna, yale ndo mapenzi mpenzi wangu. Sasa nikuombe kitu, njoo nyumbani hapa.
Mapenzi gani hayo mtu umenibonda kama nimepitiwa na nani na lori.
Ah, sasa tatizo wewe unayo umetumiwa message na mwanaume na mimi nina roho.
Tulia basi.
Njoo basi nyumbani, njoo.
Tulia basi.
Siji mimi.
Ah, njoo mpenzi wangu, njoo.
Niache Maringo.
Left yake mbaya huyu. Left.
Sawa.
Maringo unaniziba mdomo sana, utaniua kweli.
Njoo nikupe hela uende hospitali.
Utaniua.
Haya.
Tulia, tulia basi ndugu yangu. Tulia basi.
Ah, kuja.
Njoo, njoo. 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 Njoo.
Taratibu sasa.
Njoo.
Utamuumiza mwenzio,
Taratibu sasa ndugu yangu.
Njoo.
ameumia huyu.
Taratibu sasa ndugu yangu.
Njoo. Ah, zuri. Njoo.
Ah, umeniua jamani.
Utamuumiza mwenzako ana vidonda.
Taratibu.
Huyu ndo kibaka huyu. Ndo kibaka.
Ah, usifanye hasira, usifanye hasira.
Tulia, tulia.
Nisikize basi. Nisikize Maringo.
Mimi basi.
Natoa maamuzi ya kigumu.
Tulia, tulia.
Umeona?
Najua left yako.
Natoa maamuzi magumu.
Najua.
Si umeelewa? Mtu mwingine anaweza kaniona mimi mjinga.
Tulia.
Mimi siwezi kupigana naye hata siku moja.
Na kweli haina maana.
Kwa sababu utakuwa ujinga. Kwa sababu mahusiano kazi mmeanza muda mrefu.
Miaka 4.
Kinachoniuma mimi kwa sababu nimejua tu.
Na mimi kinachoniuma ni huyu alotuma message ndogo.
Sawa? Umeelewa? Sasa sikiliza mzee wangu. Mimi naomba tusigombane mimi na wewe. Huyu bwana kuanzia leo wa kwako.
Hapana.
Kumbe hata hicho chumba chake kashakizoea. Moja kwa moja anaingia ndani. Umeona? Mimi sijawahi kumpiga huyu.
Mume wangu.
Nishakupiga mimi wewe?
Shetani tu alinipitia mume wangu.
Shetani wewe umeona naye wapi shetani wewe? Eh? Kwa jinsi wewe ulivyo shetani anakuweza wewe? Shetani anakuweza wewe? Nisikize sasa bwana.
Mwezi.
Mimi bwana huyu bwana kwa sababu mazingira hapa kashayazoea. Mimi nakuomba ndugu yangu. Wewe kuanzia leo huyu ndo mmeo. Sitaki urudi nyumbani.
Ah, mume wangu usifanye hivyo mume wangu.
Unashtuka nini? Mwangu utolewa nundu hujashtuka. Eti nimekamata vibaka, mimi nikashangaa vibaka gani? Simu achukui, cheni achukui, achukui mkoba. Kweli kaumiza tu kwenye sura tu.
Wangu usifanye hivyo.
Umeelewa? Maringo.
Mume wangu.
Sina.
Ah, usifanye hivyo.
Siongei tena.
Ngoja kwanza mume wangu.
Na nyama taki. Siongei tena Maringo.
Basi, ila mimi nataka niseme kitu kimoja mzee. Na wewe dada, mnasemaga oh, sisi wanawake walimu wetu vipofu, kipofu peke yako. Oh, shetani katupitia njia unaijua ya kupitia shetani. Kama sio shetani umeota mwenyewe. Afu mzee, umeharibu ndoa ya mtu. Umeona mama umeharibu ndoa yako. Kumbe miaka 4 unamsaiti mwenzako. Ah jamani, mwanamke mubaya huyu. Ndugu yangu.
Nitakutafutia mke mwingine ndugu yangu.
Lakini mume wangu
Wewe nenda mfuate mwenzako anaondoka yule. Mimi piga piga hapa utakuja kuuawa hapa.
sasa mimi nitaenda wapi jamani?
Ulikotoka kwa jui.
Sasa wewe kwani umenipigia simu wakati unajua mume wangu yuko hapa?
Mimi mwenyewe maisha yangu ya tabu unaniona hapa. Mwenye nyumba akija hapa mimi nadaiwa. Alafu na wewe unataka ukae hapa, mfuate mumeo.
Niombe msamaha.
Mie nikamwombe msamaha yule.
Ndio.
Wewe umemwona ufupi wake alikuwa anatatarika kama bisi hapa.
Ndio.
Hapo nimfuate mimi akaning'oe meno. Bana mimi nataka kusikiza taifa habari, nenda nyumbani.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.